Kuzingatia muda, kwenye eneo hili kuna ofisi ya paroko, baba mlezi wa WAWATA Dekania, yuko hapo akifanya au akitoa sakramenti ya kitubio. Kwa basi tunaomba wakati mnaendelea na tafakari, naweza kutumia nafasi hiyo ya kwenda kukutana naye na kupata sakramenti ya kitubio, na huku tukiendelea na tafakari yetu. Basi sisi nasi tutaendelea na tafakari yetu hasa ya kipindi hiki cha Kwaresma. Wapendwa wote ambao tumekusanyika hapa, kwanza nipende kuanza kwa kujitambulisha. Mimi ni Padre Erasto Kamugisha, ni mtawa wa shirika la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo au Padre Mpashonisti, ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Toma wa Aquino Kipunguni na ni dekano wa dekania ya Ukonga. Hivyo basi nilialikwa nije kwenu tushirikishane. Pia mniwie radhi kwa kuchelewa, ni kwa sababu nilikuwa kwenye mkesha pale Msimbazi na asubuhi nikawa nimekamatwa kidogo na WAWATA wenzenu wa parokia Changanyikeni, nikafanya nao tafakari kidogo ya kama saa moja, kimtafakari Mama Bikira Maria faraja yetu. Na basi naja kwenu, mwenyekiti wa WAWATA Dekania nilimuuliza nije niseme nini, kwa sababu mbona mimi siwafahamu wakina mama hao wa dekania ya Segerea. Ukitambua ya kwamba Segerea ni mjini mjini kidogo kuliko Kipunguni. Akaniambia leta hata wale ya kijijini watayapokea kwa sababu walizaliwa kijijini. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua nasema natokea kijijini sababu wakati mwingine mnara wa simu huwa unasoma Kisarawe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Kwaresma hii nikasema si mbaya, Mungu aniongoze. Ukitazama wakati wa kipindi cha Majilio, mavazi tunayatumia yanaendana na kipindi cha Kwaresma. Tunavaa zambarau, tunakuwa na kaukimya kidogo, tunakuwa na tafakari, lakini kuna tofauti. Wakati wa Majilio tunafikiri zaidi juu ya yule ambaye tunataka tumpokee, tunakuwa nje zaidi, tunamfikiria mgeni anayekuja. Wakati wa kipindi cha Kwaresma tunaingia ndani yetu kufanya tathmini ya maisha yetu, kuona shida ni nini. Wakati wa kipindi cha Kwaresma huwa tunapewa nafasi ya kuyatafakari maisha yetu, kuona huyu Mungu tuliyempokea wakati wa kipindi cha Noeli, tukiwa tumejiandaa wakati wa kipindi kile cha Majilio, ameenda wapi? Tumevunjaje uhusiano pamoja naye? Wapendwa, Kwaresma huwa ina malengo Ya kutuingiza kwenye maisha mapya. Kwa mimi nitazungumza juu ya kitu kimoja tu kwenu, msamaha. Msamaha. Nilichagua hiyo. Mwenyekiti, usinishtaki, ulinipa uhuru wangu nami nautumia. Na msamaha huo wala siendi nao mbali, tutakutana nao kesho. Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ile ya 11. Ningesema tusome, lakini kwa sababu ya muda naomba tusisome. Tuandike tu Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 11. Juu ya yule mwanamke aliyepelekwa kwa Yesu akishtakiwa, wakitaka kumpiga mawe mpaka kufa. Na mimi nikasema nitumie pia nafasi hii kuzungumza nanyi wakina mama. Pengine labda huko mnapoishi kuna watu kwa namna mbalimbali, kwa makosa yenu ya kibinadamu huwa wanawashtaki na wakitaka kuwapiga mawe, si ndio? Si ndio? Ila siwapi pole, kwa sababu yawezekana hata wakina mama wengine huwa mnainua mawe kutaka kuwapiga wakina mama wenzenu. Tumsifu Yesu Kristo. Yawezekana hata mkawa ninyi ni sehemu ya mateso ya wakina mama wenzenu. Yawezekana kuna wakina mama wanateseka leo hii, hawateseki kwa sababu ya wanaume, wanateseka kwa sababu ya wakina mama wenzao ambao wamechagua ukatili kuwa sehemu ya maisha yao. Yawezekana wapo wakina mama anaomba bora akutane na mwanaume, lakini asikutane na mwanamke mwenzake. Ndani ya mioyo na maisha yao wakina mama wamekoma kuwa vyombo vya huruma kati ya watu. Kwa hiyo wapendwa, nimependa nichague sehemu hiyo ya msamaha na injili ya siku ya kesho kutusaidia kuona upi unapaswa kuwa wajibu wetu. Narudia tena kusema Kwaresma ina malengo ya kutuingiza kwenye maisha mapya, maisha ya kuuvua utu wetu wa kale na kuuvaa utu upya. Wakolosai 3:5 mpaka 10. Kuuvua utu wetu wa kale na kuuvaa utu upya. Naomba nitumie neno zuri zaidi, kuuvua utu wetu wa dhambi na kuuvaa utu wa haki. Kuuvua utu wa dhambi na kuuvaa utu wa neema. Tazameni katika bustani ya Edeni, katika ile sura ya 3, anamwambia Adamu, Adamu uko wapi? Anamwambia nimejificha. Kwa nini? Anambia niko uchi. Uko uchi. Kumbe dhambi ilimfanya akawa uchi. Na ndio maana mwana mpotevu alipofika kwa baba yake, baba aliwaambia mvikeni huyu. Kumbe dhambi inatufanya tuwe uchi. Wapendwa, kumbe kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kuvikwa, kuvikwa haki, kipindi cha kuvikwa mema, kipindi cha kuvikwa baraka, kipindi cha kuvikwa mapendo. Warumi 6:6. Tunaachana na mambo ya zamani, tunakutana na mambo mapya. Kwaresma ni dawa kwa sisi tuliopatwa na maradhi, maradhi ya dhambi. Kwaresma ni sehemu ya motisha ya kwamba njoo, Mungu yupo anashughulikia wokovu wako. Kwaresma inatupeleka kuonja huruma na upendo wa Mungu ambaye daima Kiasi kwamba huna ujasiri wa kuielekea sakramenti ya upatanisho. Napenda nikwambie, nenda tu. Hakuna dhambi isiyosameheka kwa Mungu ambayo mtu yuko tayari kuiungama. Nenda tu. Kosa ni moja tu, kuungama dhambi na kuendelea kuiungama na kuendelea kuungama dhambi hiyo. Usisumbuke sana na dhambi. Leo nitakusaidia. Nenda kahangaike na kinachokufanya uitende dhambi hiyo. Naungama niliiba. Kweli kuiba ni dhambi, ila sio shida sana. Shida ni kwa nini uliiba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu yawezekana ukabaki kila wakati unaungama dhambi hiyo hiyo, lakini kama usiposhughulikia mzizi wa ile dhambi utakufa na dhambi yako. Ili usiitende, inabidi ukate ule mzizi wa dhambi. Hivi unafahamu kwamba kuna sehemu ukienda lazima utende dhambi? Tumsifu Yesu Kristo. Unafahamu kama kuna sehemu ukienda lazima utende dhambi? Hapana. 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 Kuna mtu ananiuliza eti wapi? Sawa. Si ndo tumeanza mpaka namaliza? Tutaelewana. Wala sina shida. Nafikiri na shida na hilo. Tutaelewana tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kutenda dhambi na kipo kinachotupelekea kutenda dhambi. Kwa mfano, wewe unajijua ukishakunywa hapo vipi? Nisema tutaelewana tu. Kuna mtu kauliza wapi? Unajua ukiwa na akili timamu kuna mambo huwezi kuyafanya. Ila ukishafanyaje? Ukishakunywa tu, maskini ya Mungu. Ujasiri sijui hata unatoka wapi. Kwa hiyo kumbe shida ni nini? Pombe. Kwa hiyo hata ukija, yani padri, mimi naungama. Hii sawa dhambi, ila kuna mzizi wake. We mzima tu, yani wewe mtu mzuri tu, mbona mwema? Yani hata una shida. Hata una shida. Ngoja unywe, maskini ya Mungu. Vichupa vyako viwili tu. Viwili tu. Yaani cha kwanza tu unaona ulimwengu wote mali yako. Tumsifu Yesu Kristo. Cha pili, hata unakumbuka basi mama, wala ukumbuki chochote. Tumeshaelewana mpaka hapo? Kuna sehemu ukienda unajua utatenda. Hiyo ni kwa mtu mmoja mwenye shida zako, na wewe mwingine pengine hunywi pombe, una ulevi wako, una shida zako. Ndio, ndio. Sasa ninapozungumza ya kwamba ninaungama dhambi na kuna mzizi wa dhambi, sisi tunapaswa tushughulikie mizizi ili tusaidie tusitende nini? Tusitende dhambi. Wewe unapoweza kusema mimi sina uwezo wa kubadilika, ni kwa sababu wewe unahangaika na dhambi, hujaenda kuhangaika na mzizi unaokufanya ukatenda dhambi. Wewe kuna kitu lazima ukakishughulikie. Na wote naomba hapa wote tukubaliane, wewe nenda kachunguze katika dhambi unazozitenda zina mzizi wake nyuma yake.
Hiyo nasema tu, lakini hapa najua haiwahusu nyie, haiwahusu nyie, hapa haiwahusu hiyo. Inawahusu watu wa mataifa mengine, nyie hamna. Si ndio jamani? Hiyo haiwahusu, si ndio? Haiwahusu. Inawahusu? Haiwahusu eh? Inawahusu? Ah, kumbe. Sawa. Unaamini pia wewe ili baadhi ya vitu uwe navyo, umeona sasa ni tamaa ya mali, tamaa ya fedha, tamaa ya vitu inaweza ikakufanya hata pia ukawa ni mtu ambaye hata una mahusiano na watu zaidi ya 4, 5, 6 nje hata ya mume wako. Si ndio? Mpaka ukirudi nyumbani ndoa haina ladha, kwa sababu kila hata ukimwangalia mumeo unabaki ukimfananisha na wanaume wengine ambao umeshakutana nao. Ila naongea mambo mazito haya, ngoja niache. Mdomo koma. Tumsifu Yesu Kristo. Maana msije mkamwambia mwenyekiti wenu, umemtoa wapi baba? Mrudishe ulikomtoa. Sisi tunataka tusikie tu Mungu anatupenda, Mungu ni upendo, jamani basi, si ndio? Mnachopenda msikie, haya huko mliko, pokea mume. Haya mnaruka mnadaka, si ndio? Pokea kazi, pokea watoto. Na wewe huko uliko maskini ya Mungu, nimepokea. Hata tukikwambia saizi upokee, hana nafasi kwa sababu tayari kumeshajaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kama unajiona huna uwezo wa kubadilika, napenda nikwambie hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Tunahitaji kuomba neema ya Mungu ndani yetu ya kujutia dhambi na kukusudia kuziacha. Yawezekana ni ngumu kuacha baadhi ya dhambi zetu kwa sababu pengine tuna maslahi nazo. Ni kwa sababu hiyo pia tunashindwa kumruhusu Mungu kutenda kazi ndani yetu. Unaweza kuwa umewaweka watu, unaamini watu hao unawahitaji ili wayategemeze maisha yako. Maana yake Mungu anakaa pembeni. Kuna vitu inabidi uviache ili umruhusu Mungu ayategemeze maisha yako. Ukuumbwa kwa ajili ya wao, wewe uliumbwa kwa ajili ya Mungu. Inawezekana kuna watu mko hapa mnaishi kwa kutegemea mizimu, mnaishi kwa kutegemea mambo ya ushirikina. Kumbe ungeweza kuyamudu maisha yako ukiishi kwa kumtegemea Mungu. Mungu aliyekuumba na kukupa maisha ya duniani anayo nguvu, baraka na neema za kukutegemeza. Na nikwambie siri moja. Unajua hata tukiwa kwenye changamoto zetu, wala Mungu hatutoi kwenye hizo changamoto. Anakuwa pamoja na sisi kututia nguvu ili tuzikabili hizo changamoto. Wewe huwezi ukakaa sasa hivi ukasema, Mungu Baba Mwenyezi, naomba nisaidie sahani ya chakula. Yaani amekuumba, amekupa uhai, kakupa afya, kakupa chakula. Hata kazi unazotakiwa uzifanye yeye, uzifanye wewe, azifanye wewe. Inuka, nenda kapambane. Nenda kapambane. Nenda kapambane. Mungu naomba kitu fulani, na wewe unajibidisha katika hicho kitu. Kwa mfano kama unamwambia mtu, mna watoto wangapi? Tuna watoto 4. Kwa hiyo vipi, hamna haja ya kuongeza? Baba, maisha magumu. Tayari mmeshajiandikia. Mmeshajiandikia. Nani amekwambia maisha magumu? Wewe zaa mtoto wako wa 7 wa 8, na unamwambia Mungu, Baba, kwenye maandiko mwenyewe umesema zaeni mkafanyeje? Mkaongezeke. Naleta chuma cha nane hicho baba, wewe mwenyewe utaelewa na utaishika. Tumsifu Yesu Kristo. Usijiandikie kushindwa kwenye maisha yako. Ndio. Usijiandikie kushindwa kwenye maisha yako. Oh baba, unajua sisi hatuwezi kuzaa watoto wawili, maisha magumu. Maisha Magumu. We kwenu mlizaliwa 12, nyumba ya nyasi. Nyumba ya nyasi. Hiyo nyumba mlango unapofunguliwa asubuhi hujui kama ni nyumba au ni zizi. Maanake wanaanza kutoka kuku, wanatoka bata, wanatoka mbuzi na kila kitu. Wakishamalizika wote kutoka, ndio unaona kanatoka katoto kamoja kako kifua wazi, kameshika kaptula namna hii, mpaka hata kaptula ni oversize, haikatoshi. Kalinunuliwa kakaambiwa utakuwa nayo, kametoka. Mkatoka wote mmemalizika. Wewe wakati wenu na wakati huu wapi maisha yalikuwa magumu? Sasa mnaishia kuzaa vitoto viwili, vitoto vitatu kama macho. Unazaa vitoto vitatu kwenye ulimwengu wa leo, we ni masikini. We ni fukara. Unatakiwa uzae, uzae kweli. Unazaa kweli kweli. Zaa. Siku ya mazishi yako inabidi tuharakishe, jamani, tunaomba wasifu wa marehemu ufupishwe. Maanake tukiruhusu mkasoma wote ni matatizo. Wewe watoto 15 unafikiri wasifu utakuwa mdogo? Lakini umezaa vitoto viwili. Tumsifu Yesu Kristo. Sawa, naomba niendelee. Kwa hiyo katika hii habari ambayo tutaisoma kwenye Injili ya kesho, Yesu anamtetea mwanamke yule kwa sababu anajua ya kwamba kila mmoja ana nafasi ya kubadilika na kuwa mwema. Kwa kipindi cha Kwaresma kinatupa nafasi na sisi ya kwamba sisi tuliyeumbwa na Mungu katika hali ya wema, kila mmoja hapa ana uwezo wa kuwa mwema. Wapendwa, yawezekana wewe pia kwenye familia yako unahisi hata mume wako hawezi kubadilika. Yawezekana wewe ndugu yangu una mtoto wako unahisi hata hawezi kubadilika. Na leo nyie wote wakina mama mlioko hapa, napenda niwaambie, ikiwa nyumbani kwako una mtoto wako ana changamoto pengine ya kimaisha, ana changamoto mbalimbali, na kuomba kuanzia leo mtukuze Mungu kwa ajili ya huyo. Ndio. Unajua kwa nini nasema hivi? Katika kila familia kuna zawadi. Katika kila familia kuna zawadi. Kama kwako bado haijatokea, mshukuru Mungu tu. Lakini ni swala la muda. Unajua ni kama kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa ni swala la muda. Kila mtu atachanganyikiwa kwa nini? Kwa wakati wake. Wewe mshukuru Mungu tu, wala usisikitike. Unaweza ukajisemea huyu hawezi kubadilika. Injili nani? Nabii Isaya sura ya 6 anzia aya ya 5. Mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, lakini kwa Mungu haikuwa shida. Petro alisemaje? Ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye nini? Paulo wakati anaenda Dameski, alikuwa muuaji, lakini akafanywa kuwa nani? Mtume. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yafanya yote kuwa mapya. Mungu yafanya yote kuwa mapya. Ezekieli 37 1 mpaka 6, 11, 14. Ezekieli anaambiwaje? Unasemaje juu ya hii mifupa? Alipopelekwa kwenye lile bonde la mifupa, anamwambia hiyo mifupa nitaipulizia tena, nitatia nyama, nitaipulizia pumzi yangu, itakuwa tena hai. Mifupa inafanywa tena kuwa hai. Mpendo wangu, Kwaresma inatupa nafasi na sisi ya kufanywa tena kuwa hai baada ya kufa katika dhambi. Kwaresma inatuinua tena. Kwaresma inatupa tena nafasi nyingine.
La kwako unalopenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kilema chako, udhaifu wako, mahangaiko yako. Na hapa naomba nirudie tena jamani, sio mahangaiko ya maisha, mahangaiko yako ya ndani, vilema vyako vya ndani, chuki zako, hasira zako, masengenyo yako, mapungufu yako ya ndani. Mama muda wote umenuna, mama muda wote kisirani, mama hutaki kuona watu wengine wanafanikiwa, unataka kuona kila siku ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nazungumzia ndani, mabadiliko ya ndani, kushinda roho mbaya ndani, kushinda chuki zetu ndani, kushinda wivu ndani, kushinda masengenyo ndani. Hayo ndiyo yaliyotujaa. Tukianza kuulizana, wewe una shida gani? Ah, mimi na shida ya kipato. Mimi na shida ya watoto. Mimi na changamoto na mume wangu. Ah, hayo yaache. Leo WAWATA tumekutana, tunashughulika na ya kwetu ndani kwanza. Kwa sababu gani? Yawezekana matatizo yetu ya ndani ndio yanatufanya kila tunaloliona nje tunaliona kuwa ni baya. Kuna mtu tukikuuliza saa hizi, nipe habari ya mume wako, unaweza ukatoa litania ya mumeo ya kutosha. Ndio. Lakini sio kweli kwamba mume wako ni mbaya. Ukweli ni kwamba haki ya Mungu, wewe mama ndo mbaya. Ni mbaya. Na wewe inawezekana ukamsema mumeo vibaya, lakini na uhakika hakuna mwanaume ambaye angekuweza isipokuwa huyo mume wako. Ni huyo mumeo ambaye leo hii tungetafuta nani mwanaume jasiri kuliko wote, usishangae mume wako angeweza kuchukua namba moja. Na ni kwa sababu ya kukaa na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Wakina mama wapendwa, wakati mwingine ndani yetu tunaweza kuwa tumekengeuka kiasi kwamba hatuoni hata mazuri yaliyoko nje ya wenzetu. Kwa mfano, wewe ukiwa ni mjivuni, mjivuni kweli kweli, kila utakayekutana naye utamdharau. Kila unayekutana naye utamdharau. Ukiwa wewe ni mjivuni, unayaona ya kwako ni bora zaidi kuliko ya wengine, hata mtu akitenda mema hapa nje bado utaona kwamba ni takataka. Bado utaona kwamba ni takataka. Kuna watu wanajua kujidai bwana. Kuna watu wanajua kujivuna, kuna watu wanajua kuringa mpaka unajiuliza, hivi sisi kama tuliumbwa na Mungu, huyu atakuwa wakati Mungu anaumba alikuwa pamoja naye? Ndio. Kuna watu wanajua kujidai. Kuna watu wanajua kujiona wao ni wa maana zaidi kuliko wengine. Nilikuwa nafundisha watu jana namna ambavyo Mkristo anaitwa kujitoa sadaka kwa wengine. Hivi unajua hakuna mtu anayeweza kujitoa kwa ajili ya wengine kama watu wao wanawadharau. Na pia huwezi kujitoa kwa watu wengine kama watu wao unawachukia. Unaweza kujitoa kwa watu wengine kama watu wao unawathamini, unawapenda na unaweza kufikiri wao ni wa thamani sana kuliko wewe. Nyie wakina mama, hilo linawezekana labda kwa watoto wenu waliotoka kwenye viuno vyenu na walionyonya matiti yenu. Hata waume zenu wanaweza wasifikie hatua hiyo. Adui namba moja wa maisha ya ndoa ni ubinafsi. Inawezekana nyie wakina mama mpo hapa, kuna wengine mna vitu, hata mna mali, waume zenu hawajui. Hapo vipi? Hapo sawa tena? Kwenye maisha ya ndoa? Yawezekana wewe uko hapa una kiwanja sehemu, mumeo Yesu Kristo. Wakina mama mbinguni mtapasikia. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mnijibu kama nadanganya. Mnawapenda watoto wenu zaidi kuliko hata mnavyowapenda waume zenu. Asante sana, asante Mungu, nashukuru kwamba utafiti wangu ni mzuri. Sasa hapa ninapoendelea kuyasema haya, wakati kameramani ni mwanaume, kazi anayo. Kwamba mkeo anawapenda watoto wako zaidi kuliko anapokupenda wewe baba. Pole, usiende kuanzisha ugomvi nyumbani baba. Hakuna namna. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, nimesema Kwaresma ni dawa. Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 16 mpaka ile ya 20. Anasemaje? Aya, njooni tusemezane, njooni tusemezane. Hata kama dhambi zenu nyekundu kama nini, nitazifanya kuwa kama theluji, kama sufu. Maana yake nini? Anaposema njooni tusemezane, maana yake kwa Mungu haijalishi ni dhambi gani umetenda. Na niwaambieni leo siri, kwa Mungu sio dhambi uliyotenda. Jambo baya tu ni kwenda kuitenda dhambi ambayo ulishaenda kuiungama. Hapo pagumu eh? Hapo pagumu eh? Unajua shida yake ni moja. Yesu alikuja msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, tukapata maondoleo ya nini? Tukitenda tena dhambi tunamrudisha tena Kristo Kalvari. Tumsifu Yesu Kristo. Sawa. Kwa hiyo sote tuliopo hapa tuna historia ya maisha yetu. Yapo mengi tuliyopitia kwenye maisha yetu. Naomba pia niwasaidie kwenye Kwaresma hii. Kuna watu wanapata changamoto. Sasa hivi padri anaungamisha na anaendelea kuungamisha, na tutamuomba ajitahidi angalau kama anaweza kwa atakaoungama amalize kabla mimi sijaingia kuungamisha. Sababu daima mara nyingi huwa sipendi sana kuungamisha watu. Kwa sababu daima napataga changamoto kidogo kwenye maungamo. Padri naungama nimeiba. Usitarajie kwamba nikwambie malipizi ukasali salamu Maria tatu. Sababu salamu Maria tatu hazirudishi ile pesa uliyoiba, karudishe. Tumsifu Yesu Kristo. Si umeiba hela, karudishe nini? Alafu sasa kwa mfano niwaambie, umeiba 100,000, umeenda kufanyia biashara ikazaa 200,000. Malipizi yalivyo, inabidi urudishe 200,000, sio 100,000. Ndio, kwa sababu yule uliyemuibia yawezekana huo muda angekuwa alishazalisha hiyo 200,000 na pengine zaidi. Kwa hiyo unaporudisha unarudisha yote, yaani unarudisha mama na watoto wake, si manake ilizaa, unarudisha na watoto wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Pagumu pagumu Hiyo ndio injili ngumu, na lazima tuhubiriwe injili ngumu ili tuiishi kwa ugumu, kwa sababu wokovu na uzima wa milele sio bei rahisi. Sio bei rahisi. Wewe eti niliiba afu nikasali salamu Maria. Salamu Maria si hata huwa tunasali kila siku hata tusipoiba.
Najua hamna atakayekuja, si ndio? Unaweza ukaja alafu ukasema na dhambi nilizozisahau. Wapendwa, naomba sasa nikwambie jambo moja. Yawezekana wewe uliwahi kutenda dhambi, na katika kutenda dhambi ulishawahi kuiungama dhambi hiyo, labda kama kuiungama kwa hakika, na kuomba usiendelee kutembea na dhambi ambayo tayari ulishawahi kuiungama ukihisi ya kwamba haukusamehewa. Kuna watu tunateseka, na tunateseka na nini? Tunateseka tunapojihisi ya kwamba hatukuwa tumesamehewa dhambi zetu. Msifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tuendelee, naendelea. Naomba niseme, kama wewe ulishawahi kutubu dhambi zako au kosa lako fulani, naomba nipende nikwambie Mungu alivyo, ulishasamehewa. Mungu sio ndugu yetu Hamza Kalala. Nimekusamehe lakini sitokusahau. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba cha kwanza nimeongea juu ya upande wa Mungu, si ndio? Amini ya kwamba Mungu alifanyaje? Lakini nakuomba pia, ikitokea sasa umekosea, usiogope kuikimbilia sakramenti ya nini jamani? Ni dhambi moja tu ambayo Mungu hawezi kusamehe. Moja tu. Dhambi gani? Dhambi gani? Mlidanganywa. Mlidanganywa na hiyo katekesi. Mlidanganywa. Dhambi moja tu ambayo Mungu hawezi kusamehe, moja tu, ni ya kutokwenda kuungama. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, ukimkufuru Roho Mtakatifu na ukagundua kwamba ulikufuru na ukajutia ndani ya moyo wako na ukakusudia kuiacha na kutokuitenda dhambi hiyo, unaenda kwa padri, unaungama na unasamehewa. Dhambi ambayo haisameheki ni ile ambayo mtu hajaamua kwenda kuiungama. Na kuna wakati unaweza ukajisemea, mimi siwezi kwenda kuungama kwa sababu nitatenda tena dhambi. Sikilizeni, mbona huwa mnaoga? Si useme mimi sihitaji kwenda kuoga kwa sababu nitafanyaje? Hata nikioga nachafuka tena. Mbona huwa tunafua na tukimaliza tunavaa? Tusiogope sakramenti ya kitubio. Tusiogope sakramenti ya nini? Ya kitubio. Na pia niwasaidieni mtakapokuwa mnaenda kwenye sakramenti ya kitubio, kwa mfano, japo sina shida na Padri Makau na hata kwangu, usije ukawa uliwahi kwenda kwenye sakramenti ya kitubio labda ukakwazika ndani ya sanduku la maungamo, alafu ukasema mimi sitaungama tena. Kwa mfano, ulienda kwenye sakramenti ya kitubio ukawa unaulizwa maswali, padri, naungama, nilizini. Ulifanyaje? Ulizini wewe na ni mke wa mtu, ulizini na nani? Mara ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Kama ulikuwa jasiri kwenye kutenda dhambi, uwe jasiri pia kwenye kwenda kuungama. Kutubu. Mnatafuta huruma kwenye sanduku la maungamo wakati hamkutafuta huruma kwenye maisha ya kawaida. Tumsifu Yesu Kristo. Tukalipe dhambi zetu, tukaungame dhambi zetu. Sasa katika hilo, wapendwa, sisi kwenye maisha yetu tunaweza kukimbilia zaidi kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, sababu pengine mko watu hapa hamuiogopi sakramenti ya kitubio, mnaenda kila wiki, kila mkimwona padri mnataka kuungama, si ndio? Acheni unafiki, nendeni pia mkawaombe msamaha watu tunaoishi nao na ambao pia kila siku tunaweza kuwa tunawakosea. Mara ya mwisho lini Umemuomba mumeo msamaha? Utajisingizia kila siku anakosaga yeye. Sikiliza, kushindwa kuomba msamaha ni kiburi, na kiburi ni sifa ya shetani. Kiburi ni sifa ya shetani. Haya, naomba niwaulizeni swali. Ili hii kitu sidhani kama kuna mtu anaweza akaitekeleza. Unaweza ukamwomba msamaha dada wa kazi? Unayemlipa mshahara? Kabisa kabisa. Basi tumsifu Yesu Kristo. Kristo, napenda nikwambie, kama umefikia hatua hiyo, uko tayari kwenye njia ya utakatifu. Wapendwa, kuomba msamaha ni kujishusha. Kuomba msamaha ni kujinyenyekesha. Kuomba msamaha ni kukubali kama kudharaulika. Hiyo ni hulka ya kimungu, kujishusha. Kujinyenyekesha ni sifa ya kimungu. Aliyemjua Mungu ana uwezo wa kujishusha na kujinyenyekesha. Wapendwa, tujifunze kuchutama. Si nimeeleweka neno la kwanza nililoliacha? Tuwajibike pia kwa makosa yetu. Jamani, ukikosea kubali kuwa umekosea. Kwaresma itusaidie kuwa wanyenyekevu. Kwaresma itusaidie kuondoa viburi. Tukubali kushuka. Siwezi kuomba msamaha, kubali kuomba msamaha. Hakuna aliyekamilika. Na niwaambieni, tunapokubali makosa yetu tunakuwa kwenye njia ya utakatifu, kwa sababu tunatafuta namna ya kuyarekebisha makosa hayo. Tukubali tu, tukubali tu. Tunapomuomba Mungu msamaha, tuwaombe na wenzetu msamaha. La pili, la tatu, tunapomuomba Mungu msamaha, tunawaomba wenzetu msamaha, tuwe tayari na sisi kutoa msamaha. Tuwe tayari na sisi kutoa msamaha. Kuna watu ni wagumu wa kusamehe. Haya, na leo napenda niwaambie kitu kingine ambacho mmekuwa mkifundishwa huko duniani, mnadanganywa. Wanasema samehe, samehe alafu ufanyeje? Samehe alafu ufanyeje? Wasiwadanganye. Mimi napenda nikwambie, wewe samehe ila usisahau. Unajua kwa nini nasema hivyo? Nisikilizeni. Wewe samehe, ikitokea umesahau hewala. Sikiliza, wewe samehe, hata usiposahau sio shida. Usihangaike kujilazimisha kusahau. Sikiliza, wewe unasahau vipi unapokutana na mtu alikuchukulia mume wako? Hivi niwaambieni ile aibu ambayo imewahi kuwakuta, ambayo naamini hapa wote tumeshapitia wote, hata mimi mmoja wapo. Hivi umewahi kujitahidi na huyu mtu umetokaje tena wewe? Vipi? Wewe uwaka wiki ijayo ndio utakuja wiki ijayo, sio leo. Au kaja kuhakikisha wife yupo. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tusikilizane vizuri. Nilikuwa nasema nini? Sawa, asante sana. Nilitaka kujua kama tuko pamoja. Nilikuwa nakumbuka, sema nataka nijue kama tuko pamoja. Umewahi kumnyima mtu kitu? Yaani ulikuwa Huyo mtu asikipate, alafu ukagundua huyo mtu wala hicho kitu kumbe alikuwa akihitaji. Yeah? Pengine kulikuwa na kitu pia umekificha mtu asikione, alafu anakwambia, unaanza kujiuliza wewe sasa ili uone sababu ya hicho kitu kutokukipata yani. Alafu unasikia tu anakwambia hata sina shida nacho kwanza, lakini ulikificha, ulitaka ukikomoe, linakurudi. Mimi mwenzenu kuna kitu kilinifanya nikaacha wizi. Nilikuwa mwizi. Ilitokea siku moja niliona hela nyumbani. Tena hata juzi nimefurahi nilipoona BOT wanasema turudishe noti. Niliona ile noti ile ya shilingi 50 ilikuwa nyekundu hivi kama 2000. Sasa ile noti mimi niliwahi kuiiba. Nikaiiba ile noti ili niende nayo shule asubuhi. Sasa kulipokucha, mama akanitamkia akasema, yani kuna hela ilikuwepo hapa, nilitaka nikupatie mwanangu uende nayo shuleni. Sasa nashangaa hata siioni. Basi ujivumilie tu uende. Sasa mimi nikatoka nikajisemea, yani na maana niliiba hela yangu mimi. Mpaka leo nimeacha wizi kwa kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Nimeacha wizi. Kwa hiyo wapendwa, kuna mambo ambayo wewe unaweza ukafanya ili kumkomoa mtu mwingine na unashangaa ni kazi bure. Sasa ndio hii nasema pia ambayo na wewe angalia, kuna mtu akawa amekukosea, wewe umembeba ndani ya moyo wako anakutesa, maskini ya Mungu ajui kumbe alikukosea. Ndio maana kuna nguvu kubwa sana. Watu wa makuburi wako hapa au makuburi inakuwa dekania nyingine? Ni kwa sababu tu nimepitia maji chumvi ndio maana nimehisi makuburi mko pamoja. Makuburi yuko Mkasa, eh? Aliimba wimbo mmoja anaita nguvu ya mazungumzo. Nguvu ya mazungumzo. Mkiweza leo nendeni mkausikilize. Nguvu ya mazungumzo. Kuna mtu unaweza ukawa umembeba moyoni, umemchukia, una hasira naye, unakuja kumuita, unamweka chini, unaanza kumuelezea, unabaki mwenyewe anakushangaa. Mimi? Wewe? Wapi? Na pengine kumbe ni habari za kusikia, na pengine kumbe ni habari za nini? Za uongo. Kuna watu tumewabeba, sio kweli wametukosea, tunatembea nao. Kuna watu hapa mlipo mna vinyongo, mna hasira, mna chuki, lakini kumbe pengine sio wao waliowakoseeni ninyi. Na kuna hata wengine pia mmewabeba wenzako, na maskini ya Mungu hajui kama amekukosea. Siku moja tuliwahi kukaa kwenye kikao. Katika kile kikao kuna jambo gumu tukawa tunalijadili. Mimi nikatoa mfano nikajisemea, jamani, mimi nafikiri hapa tutumieni akili. Baada ya kikao nilivutwa shati. Hivi pale kwenye kikao uliposema tutumie akili, kwa hiyo unatuona sisi hatuna akili? Haya. Sasa mbona ulikuwa ni msemo tu wa kawaida, lakini mtu alilibeba akafanyeje? Akaondoka nalo. Nilishukuru kwamba aliniita, lakini pamoja na kwamba nilimueleza bado alishindwa kufanyeje? Sababu wakati mwingine upeo wetu wa kupokea mambo unakuwa mdogo na mfinyu. Unaweza ukasema neno, kuna mtu akalichukulia tofauti, au wewe ukalichukua pia tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana ni vizuri kuwa na nguvu ya mazungumzo kati ya watu ambao tunaishi pamoja, kurekebisha tofauti zetu. Sasa wapendwa, ukiwa una jambo na mtu moyoni na wewe hujaamua kumshirikisha yule mtu, unaendelea kumbeba, ni wewe ndiye unaendelea kuteseka. Kuna watu tuna mambo tumeyabeba, pengine ya waume zetu, pengine ya wakwe zetu, pengine ya wakamwana wetu, pengine ya mawifi zetu, pengine ya wenzetu kwenye kazi, pengine hata ndani ya jumuiya, pengine hata ndani ya parokia. Japo sina hakika kwa kina mama kama utakuwa na umembeba paroko wako, sidhani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe Angelina hapo kweli unambeba mzee Mashaka, umpeleke wapi? Mtakatifu wa watu yule baba. Ukimchukia yule tu kwanza inabidi ukaungame. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, tazama hayo ambayo umeyabeba, hayo Kisasi bado linakudai deni ndani yako. Haya, fikiria ukishapata nafasi ya kutimiza kulipiza kisasi, inaendelea kukuchoma tena moyoni kwa lile jambo baya ambalo umelitenda. Ndio maana narudia tena kusema hakuna jambo jema kuliko yote kama kuamua kutokulipiza kisasi, kama kutokuamua kulipiza kisasi. Jino kwa jino hailipi, mkono kwa mkono haulipi. Utatuacha vilema na utatuacha vigogoyo. Kuna mambo mengine lazima tukubaliane nayo tu, na tunakubaliana nayo kwa sababu hata sisi pia ni dhaifu. Yawezekana hata katika kupita-pita kwetu pia kuna watu tunawakosea na hatujui kwamba tumewakosea, na kuna watu pia tunawakosea, wakati mwingine tunapanga hata kwenda kuwakosea. Na naomba katika tafakari hii ya leo ya kipindi cha Kwaresma, mama yoyote ambaye uko hapa na unanisikia, kuanzia leo kama tutawakosea watu, twendeni tuwakosee pasipo kutarajia. Usiende kupanga uovu kwamba huyu nitamkomesha, huyu nitamkomoa. Kwa nini baba wa watu asifike nyumbani akakuta tu mezani hakuna chakula? Kulikoni baba wa watu anafika, anachungulia dining, anaona hotpot limefunikwa, kuna sahani imewekwa na kila kitu. Anakimbia kuoga haraka bafuni, anarudi ili ale. Kumbe umefunika hotpot tupu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mama yote ambaye ameshawahi kufanya hilo jambo anyoshe mkono. Hayupo? Hayupo? Mimi najua mpo, mpo, mpo. Sasa kwa sababu nimeuliza kanisani na mmekataa, ninasubiri kusikia kwenye sanduku la maungamo kwamba baba pale ulinitaja, baba ulinitaja. Na kimsingi najitahidi kwenye hii tafakari nitaje dhambi zenu zote, ili kuwezekana ukija kwenye maungamo wewe unajisemea tu, baba kama ulivyosema. Basi hapa siachi kitu hapa. Kila mmoja lazima nimpige na la kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, baada ya kuyasema hayo, naomba kwa sababu hii ni Kwaresma na sisi ni Wakristo wa Katoliki, lazima tuende pia kwenye upeo wa juu zaidi. Naomba nitamke neno hili. Najua kuna mambo ya kawaida na kuna mengine yanakuwa ni makubwa zaidi, si ndio? Kwa mfano fikiria, mimi nikikwambia we mama, we mpumbavu, alafu kesho nikataka kukuua. Unajua hayo ni mambo mawili tofauti, si ndio? La kukutukana si jambo dogo, lakini la kutaka kukuua ni jambo. Sasa sikilizeni niwaambie, tunaposema msamaha hauna mipaka, msamaha hauna kipimo, tujifunze jambo moja: kusamehe yasiyosameheka. Kusamehe yasiyosameheka. Hivi sasa unajua tulioko hapa ndani sina uhakika wale walioko kule ukanda wa Gaza watakuwa wanatusikia? Wanasikia? Kuna wale ambao walikuwa nje kule ambapo ndio tulikuwa tunaingia na gari, wamekaa sio kwenye maturubai wale. Mnasikia? Kwa hiyo vidonge vinafika. Maana yake unajua hata kati nakuja asubuhi nilikuwa nawaza napokuja kutafakari pamoja nanyi, lakini nikasema angalau nitatafakari juu ya msamaha, lakini kuna ujumbe wenu lazima ufike. Wape wape vidonge vyao. Uteme, uteme na nakuona utameza tu hivyo hivyo. Tunataka watu wafanyeje? Wapendwa akina mama, naomba mlichukue hili. Sikilizeni. Najua yawezekana ni gumu, ila sisi kwa sababu tuko kwenye mafungo na tuko kwenye sala, tumuombe Mungu atusaidie kusamehe yasiyosameheka. Kwa mfano, yawezekana wewe sasa hivi huna kazi, lakini kuna mtu ndiye alikusababishia ukapoteza hiyo kazi. Hilo jambo linapaswa kufikia hiyo hatua ya kusamehe yasiyo nini? Kwa sababu kila wakati ukikaa unawaza, yani yule mshenzi yule, haki ya Mungu.
Samehe uishi. Samehe uishi. Jamani, nawaambieni ukweli, msamaha una faida kubwa zaidi kwa yule unayemsamehe. Kwa mfano mimi nikikukosea na ukaja ukaniambia, Father Kamugisha, mimi nimekusamehe, unanipa amani ya moyo. Lakini nakwambia wewe unayesamehe unapata faida maradufu zaidi kuliko mimi ambaye unakuwa umenisamehe. Kwa sababu gani? Wewe unaweza ukaniambia umenisamehe kwa sababu mimi siko ndani ya moyo wako, bado nikaendelea kutokuwa na imani, hivi kweli mama huyu amenisamehe? Lakini wewe ndani ya moyo wako unajua kabisa kwamba umefanyaje? Umesamehe. Jamani, samehe uishi. Na nawapeni kisa. Na kwa sababu nyinyi ni wakina mama mko hapa na pengine mmezaa, nendeni mkawafundishe pia watoto wenu mnachowaambia leo. Binti mmoja alizaliwa na wazazi wake na alikuwa mtoto wa pekee kwenye familia. Yule binti alisoma kwa shida, hasa elimu ya sekondari. Elimu ya msingi haikuwa shida sana kwa sababu Mtakatifu Kayumba hakuna mambo mengi. Ila tukishaanza sasa hizi zingine za kina Saint Rosalia, za kina Mfungaema, si unajua hizo lazima ujipinde. Baba wa watu aliteseka sana kumsomesha mwanae sekondari. Alikuwa mpaka anafikia hatua anakopa binti asome. Binti anafukuzwa shule, baba anajua binti atafukuzwa, anakopa. Binti akasoma akamaliza kidato cha sita. Binti akafaulu vizuri kabisa kwa wema, akaenda chuo kikuu. Akiwa chuo kikuu, watoto wetu ambao pia na nyie nawaambia kwa sababu ni wazazi, mwasaidie watoto wenu, na mimi nasema kwa sababu baada ya upadre nilibahatika kwenda chuo, nilienda pia shuleni. Mimi nilisoma, unajua baada ya upadre waliniambia niende tena shuleni, na niliwauliza kwa nini, wakasema niende nikaongeze nini akili. Kwa hiyo nikaelewa kwamba kidogo kumbe inawezekana nilipokuwa nimekaa zilikuwa haziko sawa. Na hii natembea nayo mpaka leo mnaponiona hivi. Mimi nakuwa na uhakika na afya ya akili na nani, nakuwa na uhakika na afya ya mwili kwa sababu siumwi kitu. Nakuwa na uhakika wa afya ya kiroho kama tayari nakuwa nimeungama, ila afya ya akili huwa naacha nao kutana nao waamue wenyewe. Kwa kama hivi wewe utaamua kama mimi mzima au sasa yule binti akajikuta ameingia kwenye mahusiano na kijana. Na hapa napenda niwaambie hata nyinyi wengine mliopeleka watoto wenu huko chuoni, lakini mvumilie tu, mpokee, si ndio? Unaweza kukuta mtoto wako mpaka anamaliza mwaka wa 3 ameolewa mara 3. Kila mwaka sina bwana mpya na mwingine kwa muhula tu. Poleni jamani, poleni, ndio ukweli. Ndio ukweli. Niliwahi kumuuliza kijana mmoja, na sio tu vijana wenu wa kike, hata vijana wenu wa kiume wanaoa huko vioni. Wanaoa, waulizeni vizuri. Mimi kuna kijana niliwahi kumuuliza, nikamwambia sasa wewe mwaka wa kwanza ulikuwa na hivi, mwaka wa pili ulikuwa na vipi? Akaniambia padre, hivi unafikiri kufua na kupika ni jambo la kawaida? Kwa hiyo kumbe binti anaenda pale kwa ajili ya kufua, yeye anahangaika kusoma. Binti wa watu mwisho wa siku anafanyaje? Anafeli kwa sababu alikuwa anamhudumia nani? Mume. Kwa hiyo sikilizeni. Sikilizeni. Sio tu kuwaombea watoto wenu, muwe mnapata muda pia wa kukaa na watoto wenu. Na kuongea nao. Una wala usiogope na usitishwe na mwanao, hata kama wewe uliishia darasa la 7, yeye yuko chuo kikuu, bado anabaki ni mtoto wako chini ya himaya yako. Umweke chini na mpige shule vizuri. Na mimi kwenye mafundisho yangu nikikutanaga na vijana, huwa napenda kuambia vijana, katika mambo yote msiache kusikiliza wazazi na watu wakubwa wenu. Sio kwa sababu wao ni mabingwa wa kupatia, ila yawezekana wao ni mabingwa wa kukosea, ila kwa namna walivyokosea hawataki kuona pia na ninyi mnapotea na kukosea kama wao. Ndio. Lakini unakutana na vijana wetu anakwambia huyu mama, huyu baba amepitwa na wakati. Unabaki unajiuliza, wewe mtoto wako uliyemzaa labda na 90, 95, si ndio? Na huyo kijana ulimzaa labda wewe ulizaliwa mwaka 70, umezaa kijana mwaka labda 95 au 90. Huyu kijana leo hii anakwambia umepitwa na wakati. Sasa unabaki unamshangaa huyu kijana mwehu au ni nini? Wakati yeye hayupo, wewe ulikuwepo. Sasa hivi yupo, wewe upo. Sasa wewe wakati Tumsifu Yesu Kristo. Tusitishwe na watoto wetu kwanza tuliowazaa kutoka katika viuno vyetu na wakanyonya maziwa yetu. Ndio. Mtoto akitaka kukengeuka akakengeuke nje, lakini asikengeuke ndani ya nyumba yako. Ndani ya nyumba yako weka misingi na weka utaratibu wa namna unavyotaka kuwalea watoto wako. Na tena walee watoto wako sio kwa kuchungulia jirani yako anawaleaje. Wewe walee watoto wako kwa taratibu zako na namna yako unavyotaka wewe. Ndio. Na wala usiige, na wala usikuletee uzungu uzungu wao. Akija nyumbani hata kama yani wewe ada mtoto shule ulimpeleka mwenyewe, ada umelipa yeye, afu bado akutesa ukirudi nyumbani. Akirudi nyumbani Kiingereza shuleni, hapa kindengereko. Twende kazi. Ada ulipe mwenyewe, mateso bado akuletee wewe. Ya kazi gani? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu binti alipokuwa na mahusiano na yule kijana mwaka wa kwanza, yule kijana akaingia kwenye mahusiano na binti mwingine. Si kijana, si kanjanja tu. Sisi ndio ujana, si ndio umri pia wa nini? Wanaona hivi vitu, wanasikia. Kwa hiyo basi ujanja ujanja ule, kijana akaamua kuwa na binti mwingine. Na unajua hiyo tofauti kati ya wanaume na nini? Na wanawake. Unajua wanaume, nyie wanawake mnavyopenda, unajua nyie mnapenda kwa kutumia akili na moyo, tofauti na sisi. Si wenzetu tunapenda tu kwa kutumia akili. Mimi kukupenda wewe mpaka nikuone. Nikishageuza macho hivi nishasahau, sijui kama upo. Ila wewe unaweza ukanipenda sasa hivi uko hapa Manabii. Yaani mimi hata ukisikia niko kule Kipunguni, yaani unaniona kabisa huyu hapa nimekuja hapo nimeondoka. Na ndio maana wanawake wana uwezo wakawa waaminifu zaidi kuliko wanavyokuwa wanaume. Huu ni ukweli tu. Wanawake wachache wachache tunaweza kuamua kuwa wapuuzi. Tumsifu Yesu Kristo. Binti alipojua kwamba kijana ana mahusiano na binti mwingine, roho ikamuuma, kwa sababu yeye kwa yule kijana alikuwa amejitoa, yani kila kitu, mwili, roho, maini, figo, hajaacha kitu. Aya, suluhisho ni nini? Binti akaenda kunywa nini? Sumu. Sasa sikilizeni niwaambieni vizuri, tuelewe. Mmoja, huyu binti alipelekwa shuleni kusoma, hakupelekwa kwenda kutafuta mwanaume. Waambieni watoto wenu. Tuko pamoja? Yeah? Ya pili, huyu binti alihamisha upendo wa baba yake na mama yake waliomhangaikia na kumtesekea, akapeleka kwa waka kijana. Huyu binti anakunywa sumu, anafikiri anamkomoa huyu kijana, anawakomoa wazazi wake nyumbani. Tukishindwa kusamehe, tutawaumiza wanaotupenda. Aya, yule binti alikufa. Kwani yule kijana unafikiri atakuwa alimwacha yule binti aliyekuwa naye pale? Na unafikiri alipoendelea kuongeza tena mwanamke mwingine? Kwa sababu ni tabia ya mtu. Ni tabia ya mtu. Ndio maana hata mabadiliko ya mtu yanaanzia ndani ya mtu mwenyewe. Yule mwana mpotevu aliwaza ndani ya moyo wake. Uokovu unaanzia ndani, sio nje. Nimelisema hilo, kusamehe yasiyo nini? Kwa mfano sasa nikwambie we mama, umegundua kwamba mume wako sio mwaminifu kwenye ndoa, alafu na wewe unajisemea, yani wewe sio mwaminifu, yeye mwache, yeye anafikiri kana mimi huko sitongozwi, ataona. Na wewe kwa upuuzi wako, na wewe unatoka unaenda kuamua kuwa na mahusiano na mtu mwingine. Sikiliza, huo ni ujinga. Kwa sababu gani? Unayeenda kupigika ni wewe. Ungeliweza kumkomoa kwa kumchukua yeye ndo akatu, lakini unaenda wewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwenye uhalisia wa maisha tulionayo. Wewe si ni mume wako ameamua kuwa nani? Kuwa mchawi, si ndio? Mwache aende. We baki utulie, mwaminifu, lea watoto wako, baki utulie tu pale nyumbani. Mwache ahangaike, bado pengine ameamua kula nini? Kula ujana. Endelea kusali, lakini usiishie kusali. Endelea kumwambia kila wakati ya kwamba anayoyafanya sio sahihi, hata kama hasikii. Lazima sauti yako isikike. Usikae tu Mama Maria, Mama Maria, mama nimekuja hapa. Mama Maria. Haiwezekani. Haiwezekani. Ni kama kwenye maisha ya ndoa, ni kama kwenye maisha ya ndoa. Huwa mnafundishwa pia kwenye ndoa, mnasema, mnaambiwa nani, mvumiliane. Si ndio? Mvumiliane. Sikilizeni. Mimi huwa sipendi hiyo habari ya kuambia wanandoa wakavumiliane. Na nakwambia ukweli, msivumiliane. Wewe sikiliza. Anakupiga kila siku, unavumilia nini sasa? Mama, usipotoka chongo atakuua. Kwenye ndoa hatuhitaji kuvumiliana. Uvumilivu jela.